Na mtazamaji, inakadiriwa wanawake kati ya 10,000 hadi 20,000 nchini Tanzania wanaugua fistula, ambapo kila mwaka kuna ongezeko la wagonjwa 3,000 huku wagonjwa 1,300 pekee ndio hupata matibabu kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA. Ongezeko la ugonjwa huu unaosababishwa na uzazi unaopelekea uwepo wa tundu kati ya kibofu cha mkojo na viungo vya uzazi wa mwanamke ama katika njia ya haja kubwa unachochewa na uelewa mdogo miongoni mwa Watanzania, ingawa tatizo hili linatibika. Na kwa sasa shirika la Amref Tanzania linaendelea na mpango wa matibabu kwa wanawake na wasichana walioathirika na fistula. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Tanzania.
Hapa ni Mwanza, mkoa wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Eneo la vijijini, wasichana na wanawake wameathirika sana na ugonjwa wa fistula. Lakini kwa kuogopa fedheha na kutengwa, fistula imebakia siri miongoni mwao. Doto ameishi kwa zaidi ya miaka 40 akisumbuliwa na fistula. Hata hivyo, mtoto aliyesababisha fistula alifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa.
Nilipopata tatizo hili nilipelekwa hospitali na nikarudi nyumbani nilipopata nafuu. Lakini baadaye tatizo hili lilirudi na kuwa baya zaidi. Hata hivyo sijawahi kupata tena matibabu.
Fistula kwa familia ya Doto imegeuka laana. Familia imemweka mbali kwa wanachodai Doto ananuka. Hii inadhihirisha unyanyapaa miongoni mwa jamii ya watu wanaoishi na ugonjwa wa fistula.
Baada ya kuwashirikisha wanandugu, wakaanza kuweka vikwazo. Mara wananiambia hilo tatizo lishakuwa la muda mrefu, sijui alishaambiwa kupona hamna, wewe utampeleka wapi, unaweza ukapata matatizo. Baada ya kunikatisha tamaa, nikaamua kukaa na mimi kutulia.
Hivi karibuni Doto atafanyiwa upasuaji kutibu tatizo lake, lakini bila msaada wa Amref Tanzania ingemgharimu takribani dola za Kimarekani 2500.
Kwa hiyo tuliangalia takwimu zetu za miaka 15 ya mwanzo, tuliweza kufikia walioathirika na kupata fistula wapatao 12,557 ambao tuliweza kusaidia kupata marekebisho ya fistula zao, na pia tuliweza kutoa misaada ya vifaa vya tiba katika hospitali za mikoa na wilaya zisizopungua 41.
Katika kulipatia ufumbuzi tatizo la fistula, Wizara ya Afya Tanzania inaongeza idadi ya vituo vya uzazi vya dharura kutoka vituo 115 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 352 mwaka 2020, hasa katika maeneo ya pembezoni.
Tumeweza kuwaepusha kina mama wengi kupata tatizo la fistula kwa sababu pale tu wanapopata uchungu pingamizi hupata huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni mara moja.
Hata hivyo, ukweli utasalia kuwa fistula ni kama ugonjwa mwingine wenye tiba, lakini usiri kwa kuogopa aibu na kutengwa umewafanya wasichana wengi na wanawake kukosa matibabu. Rajabu Hassan, KTN News, Tanzania.